Uncle G na hii ni Asili Yetu TV, na siku ya leo bwana, tuko na ugeni ambao tumetembelewa hapa, na ishu nzima ni kuelekea msimu wa Pasaka. Kuna nini? Wana jambo lao ambalo wao tayari wameshaanza kuliandaa. Sasa tukaona tumtafute au tuweze kupiga naye stori mwasisi wa ambaye ameanzisha mtoko wa Pasaka, naye si mwingine ni Madam Sela. Wengi tunamfahamu, ni mtu ambaye anafanya vizuri kwenye upande wa huduma ya uimbaji. Karibu sana Asili Yetu TV kwa mara nyingine tena.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Habari za majukumu?
Tunashukuru Mungu
Ni kitambo hatujaonana mtumishi.
kweli kweli, lakini tupo.
Mambo yanasemaje sasa huko?
Tunashukuru Mungu. Leo nimekuja kivingine leo.
Leo umekuja kivingine.
Kama ulivyotambulisha mwenyewe. Leo nimekuja bwana, niwape habari njema Njombe. Tumeandaa mtoko wa Pasaka waimbaji. Yes, waimbaji ambao tutaungana, waimbaji binafsi, waimbaji wa kwaya, praise team na wadau mbalimbali ambao wanapenda kusifu na kuabudu. Tumeandaa mtoko wa Pasaka. Mtoko wa Pasaka ni jambo ambalo Shusho, Christina Shusho amelianzisha da. Na mimi nikatamani, kwa nini tusifanye Njombe? Na huku tuna waimbaji wengi. Yes. Kwa hiyo nikatamani kile ambacho Shusho anakifanya kule da anaandaa, na sisi Njombe tunaweza kukifanya. Kwa hiyo tupo kwenye maandalizi ambayo sasa tunaandaa ratiba mbalimbali kwa ajili ya siku hiyo ya tukio ambayo ni tarehe 20 mwezi wa 4, siku ya Pasaka, itaanza mchana.
Mchana Mpaka saa ngapi hiyo?
Ndio. Tutaanza mchana mpaka majogoo huko.
Huo kweli ni mtoko wa Pasaka eh?
Yes.
Okay. Mtoko wa Pasaka ni kwa Njombe, tukizungumzia Njombe kama Njombe. Toka nafika sijawahi kuona matamasha ya Injili yakifanyika. Tumeona matamasha mengine tu, lakini kwa nini umefikiria kufanya kitu kama hiki?
Ndio maana sasa tumeamua tuamke. Matamasha yapo, sema ni madogo madogo ambayo hayana promo, yanaishia makanisani. Sasa leo tunaamua kufanya kitu ambacho Njombe tunaenda kuiamsha. Tuwe na matamasha, waimbaji ambao tutaimba, tutamsifu Mungu, lakini tutamuomba Mungu na kumshukuru Mungu. Ndio tunaanza. Wamezoea Njombe kukata tamaa sana, kuona kama Njombe haiwezekani. Why not Njombe? Waimbaji ni hawa, ni sisi. Tupo tunamwimbia Mungu. Kwa nini tujifiche? Kwa nini tusijiweke wazi watu wakatufahamu? Kwa hata sisi tunaweza kufanya.
Okay.
Ndio.
Na tutarajie nini sasa kwenye mtoko wa Pasaka, kwamba kuna kwaya tu au waimbaji binafsi tu, yani utaratibu watu wajue, ili hata yule ambaye bado hajaweza kupata nafasi sasa ya kulitambua hili au anatamani kushiriki, kwa sababu kuna mwingine anaweza kawa anatamani kushiriki, sasa mbona ni kwaya tu, au kuna utaratibu ukoje yani?
Kwanza kama nilivyosema mwanzoni, tutakuwa na waimbaji, uimbaji kwa ujumla ambao utaambatanisha waimbaji binafsi, praise team, yani kusifu na kuabudu, waimbaji wa band, yani vikosi mbalimbali, kwaya na wadau mbalimbali wanaopenda kusifu na kuabudu, kumsifu Mungu.
Okay. Okay.
Yes.
Kweli huo utakuwa mtoko wa Pasaka.
Kabisa.
Mgeni rasmi?
Yaani hapa ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe ndio mgeni rasmi.
Mungu mwenyewe atakuwa mgeni rasmi, lakini pia tutakuwa na Asili Yetu TV.
Nimeona lakini nimemwona maskini jeuri pale, nikajua
Umeona, yeah, Upland FM hawatakaa mbali pia. Tuna mambo mazuri mazuri.
Okay.
Tunaomba wadau mbalimbali wajitokeze kutusapoti tuweze kuinua mziki Njombe, lakini tuinue huduma ya kumtukuza Mungu Njombe.
Okay.
Inawezekana kama kuna wadau wanapenda kutusapoti, aidha kwa maombi, kwa mchango, kwa namna yoyote ile ya kututia moyo tuweze kufanya vizuri na kujisikia vizuri, tunawakaribisha sana.
Haya, sasa mtoko wa Pasaka tunafanyia sehemu gani sasa, yule mtu ambaye hajui sasa aweze kufahamu kwamba mtoko wa Pasaka ni sehemu fulani?
Ya, kwa kuanza tutafanyia kanisa fulani la PAG liko mtaa wa Merinze. Lakini hapo ni kwa kuanza tu, kwa kujitambulisha, lakini tuna matukio mengi sana mbele tutayafanya.
Kwa kuanza.
Hatuishii kwenye mtoko wa Pasaka, ni namna ya kukutana na kufahamiana na waimbaji mbalimbali, lakini tuna matamasha mengi makubwa ambayo tutayafanya kama umoja, tutafanyia ukumbini. Ila pale sasa tunawakaribisha, sio kikanisa kanisa kwamba mtu anaogopa atalipuka mapepo, no. Yaani tutaugeuza kama ukumbi, kila mmoja atahudumiwa, ataruhusiwa kuingia pale, hamna kiingilio.
Kama ukumbi, okay. Hakuna kiingilio, ni free.
Ni free kabisa, ile ni huduma, tunaenda kumtukuza Mungu pale. Hata maombezi yatakuwepo.
Yatakuwepo.
Ndio.
Sapoti kwa waimbaji wenzio sasa ikoje?
Waimbaji wapo, wanaitikia.
Mimi niwatie moyo tu, wapo wanao sita sita pia. Wanatamani kuona je linafanyika?
Wanaweza, kuna wengine wanasema wanaweza kweli, kweli.
Wanaweza. Watafanikiwa. Sasa nawaambia Mungu wetu ni mkubwa.
Na huwa hashindwi.
Ashindwage eti. Kwa shetani namuona jinsi anavyoenda kuaibika. Maana shetani amekariri kwamba Njombe hawezi. Hawafanyagi matamasha, matamasha ni Mbeya, ni Dar es Salaam, ni wapi.
Hawezi, okay.
Sasa ninamuona shetani anavyoenda kuaibika. Kwa hiyo kabla wengine hawajaibika pamoja na shetani huyo, hebu wajiunge mapema.
Okay.
Ili hizi baraka sasa watakaposimulia kwamba Njombe tumefanya, wawe sehemu ya hizo baraka.
Okay. Umesema tamasha litaanza saa ngapi?
Saa 7, saa 8 tutaendelea.
Lakini huo muda watu, je, tutakuwa tumekula pilau kweli? Kwa sababu tutakuwa tayari tumeshatoka ibadani, wengine saa 6.
Inawezekana, inawezekana.
Au kutakuwa kuna pilau pale pale
Hiyo pilau si, pale ni pilau ya kiroho.
ya kiroho mwanzo mwisho.
Pilau ya kiroho. Mimi nafikiri kama mtu amepanga kuja, ratiba anaanza kuiwazia toka asubuhi. Ehe, apike chakula kabisa, aende kanisani, anarudi anakula, anachukua familia yake. Anakuja. Anakuja.
Kwa hiyo tumeshaanza kujua mpaka sasa hivi waimbaji ambao mnashiriki mmeshajua kwamba ni kiasi gani wako kiasi gani.
Tupo waimbaji kama 15 hivi, na wadau mbalimbali ambao sio waimbaji.
Nimezoea kwenye matamasha ya gospel kuna kuwaga na yale masebene yale band live sijui nini yale. Sasa kwa Njombe tutarajie hiki kitu kipo?
Yote yapo, yote yapo.
Yote yapo.
Wala msipate shida.
Okay. Na kuna star yoyote ambaye atashiriki hiyo siku
Yaani star wa wapi sasa, wa Njombe au nje na Njombe?
nje ya Njombe?
Mastaa si ni sisi au kuna star wengine? Yaani kwa Yesu tuseme hakuna ustaa.
Basi hakuna star kwa Yesu.
Ndiyo, yani sisi ni watumishi wa Mungu. Tukileta sana ustaa huo, tukauleta sana, tunawapa vichwa watu wanakaa nje na mstari wa Mungu wakiamini kwamba wao ni mastaa, wanakuja kistar star. Nataka mtu aje kama mtumishi.
Okay.
Yes, aje akijiamini, aje na uwepo tu wa Mungu. Yes. Wote sisi ni mastaa kwa Yesu, lakini ustaa ule usio wa mbwembwe za kutaka kupokelewa mabegi, si kufanya nini, no.
Hazipo pale.
Hazipo.
Okay.
Labda ungesema mwimbaji kama aliyetambulika sana. Hiyo ndio lugha nzuri eh?
Yeah, aliyetambulika sana.
Kwa sasa hatutakuwa naye, lakini kitokea muda bado upo.
Bado upo.
Tukiendelea kutangaza nadhani tukawapata.
Okay.
Ila kama wanakuja wategemee wao wenyewe kujisafirisha na kila kitu. Sisi tunamsifu Mungu.
Kwa hiyo asitegemee kwamba kuna kulipiwa nauli, posho, hakuna.
Amna. Yaani akitaka kuja ameguswa, ampata msukumo, aje tu
Aje, okay. Kwa ajili ya kuja kutumika.
Kutumika mbele za Bwana aliyempa na hiyo huduma.
Okay. Na hili wazo lilipata kwa lini?
Ili wazo Bwana nilikuwa nasikia ndani tu, kwa sababu sio mara ya kwanza mimi kuanzisha magrupu Njombe.
Okay, kumbe ulishawahi kuanzisha.
Nimeanzisha mara nyingi sana magrupu kama mawili hivi. Sema sio yamekufa, yalisimama.
Yalisimama.
Mara ya kwanza nilipofika 2016 nilikutana na watumishi wa Mungu, tukaanzisha kundi la waimbaji. Tumefanya mahuduma nyingi sana vijijini wapi, tumeandaa matamasha mengi yakapita, tukaanzisha lingine. Lile lilikuwa linaitwa UWI, yani Umoja wa Waimbaji wa Injili Nyanda za Juu Kusini. Ilikuwa inachukua mikoa yote mitatu.
Kusini, okay. Okay.
Ehe, tulikuwa na mdogo wangu mmoja Abson Nyegela, ndo tulianza naye tukawapata na wengine. Lakini lingine lilikuwa The Frozen Sowers Band. Tulikuwa na kina Elikika, wakina watu wakina Frankie na wakina George. Tukafanya tukaendelea na matamasha mashuleni, tukatembelea wanafunzi, tukawahudumia, tulifanya matamasha mengi, mikesha. Halikufa, ila sema tu watu walitawanyika kimajukumu, wengine wakaenda mikoa mingine.
Okay.
Kwa lilisimama. Kwa nimerudi tena. Kwa ni wazo ambalo sio kwamba nimeanzia sasa hivi, lilikuwa linaendelea kunipigia kelele kwamba kwa nini?
Okay.
Kwa nini kimya? Kwa ndio maana nakuja tena kivingine.
Okay. Okay. Kwa tarehe 20 mtoko wa Pasaka kweli ni mtoko wa Pasaka.
Mtoko wa Pasaka
Uponyaji, yani ukiingia unatoka mzima.
uko vizuri, yani tunafufuka yani upya na pamoja na Yesu.
Tunafufuka.
Watu waje vizuri, wamependeza. Yaani unajua unajisikia vizuri ukipendeza, unajiamini hata na
Hafu uko sehemu salama.
sehemu salama. Yesu yupo, hela zipo, akili kichwani, yani kila kitu.
Okay. Okay, shukrani sana Madam Sela kwa kuweza kutujulisha hilo. Sasa nataka uambie watu ambao sasa hawafahamu una ujumbe gani kuelekea siku ya mtoko wa Pasaka, hasa ni itakuwa tena ni siku ya Pasaka yenyewe.
Amen. Ndiyo. Amen. Mimi kikubwa ni wakaribishe kwamba watu wote wa Njombe na nje ya Njombe Nawakaribisha sana pale PAG, mtaa wa Milinze, ambapo hamna kiingilio, waimbaji atakuwepo wa kutosha na hakuna masharti yoyote. Niwakaribishe kwamba asikose hata mmoja. Yes, tutaenda kuhudumiwa pale, lakini tutafurahi pia, tutaenjoy. Wakati wengine wanapanga kwenda kwenye madisco, Yesu anafufuka, wao wanaenda kufanya uasherati na kulewa. Sisi tutakuwa tukimtukuza Mungu mahali pale. Kwa wale ambao wanatamani kububujika, wanatamani kusifu masebene mazuri kabisa, niwakaribishe, karibuni sana na Mungu awabariki.
Okay. Sasa kuna mwingine sasa hivi anapokutazama inawezekana ni mara yake ya kwanza, dada kweli anaweza kweli? Tupe kionjo kwanza cha siku ya mtoko kabla mimi sijatoka hapa.
Sasa niwape mtoko wa maana tupo too general.
Yani watu waweze kufahamu bwana. Watu mwingine anasema kweli hapa tutatoboa kweli?
Nataka niimbe.
Tuimbie kidogo bwana, watu tujue.
Baba yo yo yo, lina nguvu jina lako eh. Sasa itakia itikie mtu hapa. Linaponya magonjwa jina la Yesu linafufua watu.
Bwana, hiyo siku mimi na imani itakuwa ni hatari sana.
Amen. Waje tu waje.
Waje watu okay. Bwana, lakini Anko G, Asili Yetu TV natumaini nitakuwepo pia kwa sababu hiyo nahisi yani ni surprise.
Unakosaje?
Kwanza nilishangaa kuona kwenye magrupu tayari nimeshawekwa mle, nikasema namna gani imekuwaje?
Unakosaje sasa? Ni mtu muhimu na ni TV ambayo tunaitegemea Njombe.
Okay.
Tunaitegemea sana sana, uwepo wenu tunautegemea sana, support yenu kabisa kabisa.
Sawa, mimi na imani tutakuwepo ili tuje tuteke baraka kwa pamoja, kwa sababu hili sio la kupita na sio jambo la kusimuliwa kwamba bwana kule ilikuwa hivi ilikuwa hivi.
Amen. Amen.
Nataka tujionee tutoke na baraka sisi wenyewe kwa mikono yetu.
Jione. Amen.
Bwana, shukrani sana mtazamaji wa Asili Yetu TV ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bwana, hili tayari wameshaliwasha.
Moto umewaka.
Limewaka. Moto umeshawaka Njombe.
Njombe kumekucha.
Wanakuambia mtoko wa Pasaka ni sehemu moja tu, twende tukasifu na kuabudu.
Yes.
Okay, lakini pia na maombezi yatakuwepo.
Yeah, maombezi yapo. Sisi ni watumishi wa Mungu. Kwa mtu kama ana shida.
Kwa hiyo we ambaye umekosa mtoko au unatamani kwenda mtoko fulani hivi ambao wenye baraka, basi ni sehemu moja tu. Tutaendelea kukujuza kupitia Asili Yetu TV.
Amen.
Sina la ziada, nikutakie kila laheri na maandalizi mema ya mtoko wa Pasaka. Bado tunavyosema kwamba moto wa Pasaka umewaka, bado kweli umewaka. Mtoko wa Pasaka ni huu. Sasa bado tuko na waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanaweza kufika kwenye studio za Asili Yetu TV kwa ajili ya kupiga nao stori kuhusiana na safari yao ya mziki, lakini kubwa zaidi ni kuhamasisha mtoko wa Pasaka unakaaje, upate sehemu sahihi ya wewe kwenda na familia yako. Na kitu ambacho hukijui mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi kwamba mtoko wa Pasaka ni mtoko ambao umebarikiwa. Unaweza kwenda wewe na mke wako, unaweza kwenda wewe na mama mkwe na baba mkwe, yani familia nzima, kila mtu anabarikiwa. Ni hivyo, sio ile mitoko mingine, sio unaenda yani huwezi kwenda na mzazi, lakini huu mtoko tuna imani kwamba ni mtoko ambao wenye baraka zaidi.
Yeah.
Hiyo inafahamika na hakuna kupinga.
Hadi watoto wanaruhusiwa, watoto wadogo, kwa sababu wana vitu vingi sana vya kujifunza pale.
Hadi watoto. Okay.
Wana mambo mengi ambayo watoto pia watashiriki, kwa sababu tunavyosema kuja kuteka baraka na kuja kushiriki hiyo tamasha la mtoko wa Pasaka, tunategemea kwamba rika zote lazima zione kweli kulikuwa kuna jambo lilikuwa linafanyika. Kwa hiyo wategemee wote wa rika zote hadi wazee, yani kila mtu atakuwa na package yake, hadi watoto wadogo waje, watakuwa na michezo yao watoto pale.
Waje. Okay.
Kwa hiyo tutegemee vitu vikubwa ya mtoko wa Pasaka.
Shukrani sana. Asante sana mtazamaji wa Asili Yetu TV ambaye tayari umeanza kuwa pamoja nasi. Kama hujasubscribe channel yetu, tunaomba ufanye hivyo. Pia unaweza kuacha comment, lakini pia unaweza kushare kwenye magrupu mbalimbali kwamba hata mwenzio pia ambaye yuko sehemu fulani fulani hivi hajapata ripoti hizi, basi aweze kujua kwamba mtoko wa Pasaka. Bwana, karibu sana Asili Yetu TV.
Asante na nashukuru sana kwa ukaribisho mzuri ambao nimepata. Binafsi nimefurahi sana.
Okay. Kwa faida ya msikilizaji, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Abson Nyegela, wengi wananifahamu kwa jina hilo, na ni jina ambalo hadi vitambulisho vyangu hadi nchi inanifahamu kwa jina hilo.
Kwa wengi wanafahamu kwa jina la Abson Nyegera. Na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka huku kusini.
Okay. Okay.
Yes.
Na huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili kiufupi ulianza mwaka gani?
Ya, kwa mara ya kwanza, kwa maana kufanya huduma kama huduma, ninapozungumzia huduma ni ile tu kwamba pale ulipoanza kujisikia kwamba nahitaji, unaona kuna msukumo ndani wa kufanya huduma. Nilikuwa mdogo sana.
Okay.
Na nimekuwa nashiriki kwenye matamasha tofauti tofauti kwa maana ya kwaya za Sunday school wakati huo, lakini pia nishawahi kushiriki pia mashindano ya uimbaji ya kitaifa wakati huo tulikuwa tunaita wale wanao kama unafahamu UKWATA. Ya, nishawahi kushiriki mashindano yalikuwa yanafanyika Free Bet Buy wakati huo 2018.
UKWATA, okay.
So huduma yangu ilikutoka wakati huo ilikuwa inapiga kelele na nalia ndani yangu.
Okay.
Lakini rasmi sasa kuanza kuingia studio na kuanza kurekodi ilikuwa ni mwaka 2012.
Okay.
Ambapo 2013 for the first time nikatoa albamu yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Yumwema, na tulizindulia hapa hapa Njombe. Ya, namshukuru Mungu pia ilienda ilifanya vizuri na Mungu mwema nilipata nafasi pia ya kushiriki maeneo tofauti tofauti ndani pia hata nje ya nchi. Nimewahi kwenda Kenya mara kadhaa kwa ajili ya kwenda kushiriki baadhi ya concert na vitu kama hivyo. Ya, namshukuru Mungu ile ndio ilinitambulisha sana na hivi sasa inaendelea, bado kuna album zingine ambazo zinafuata.
Okay.
Yeah.
Na nyimbo gani ambayo wewe binafsi ambayo unaona kabisa hii nyimbo imeenda?
Nyimbo ambayo ilinitambulisha sana ambayo sasa kila mtu unaweza kumuuliza akawa anaweza akawa anaifahamu. Ilikuwa kwenye albamu yangu ya kwanza na ilikuwa ni wimbo kuabudu. Ni wimbo ambao uliwagusa watu wengi sana. Na naweza nikasema ndio ulionipa nafasi pia hata kusafiri kwenda maeneo tofauti tofauti.
Okay.
Yeah, ambayo nilienda Kenya. Nilipofika kule akaambia bwana, wimbo ambao nataka uimbe ni huu, mimi nienda na nyimbo zangu. Yeah, lakini nikaamini kwamba ni wimbo ambao pia umekuwa baraka kwa watu wengi sana.
Okay.
Yeah.
Na kijana kama wewe, tumeona vijana wengi sana.
Yeah.
Kwa nini ulichagua kuimba gospel na si nyimbo zingine?
Cha kwanza unajua kila mtu Mungu kuna namna anavyomuita. Yeah, Mungu akikuita kwamba wewe nitakunitumikie kwa namna yote ile, huna namna ya kuwa na excuse katika hilo. Na Mungu tu mwenyewe anakuonyesha njia na unatakiwa uende kwenye mstari upo. Lakini pia namna ambavyo pia mimi nimelelewa. Nimelelewa kwenye mazingira ya kidini na nimelelewa kwenye malezi ya kidini. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana mimi kuona kwamba ninaweza, ingawa tunapokuja kwenye swala la huduma la uimbaji, unajua hivi vitu bana sio vinakuaje, lakini familia yangu hakuna mtu aliyekuwa yupo sana kwenye swala la uimbaji kimsingi. Kukuwa na mtu wa namna hiyo, ila tu katika ile familia ambayo mimi nimezaliwa, basi nikajikuta tu mimi ndo nimeibuka na naimba na sasa hivi ninafahamika maeneo mengi, TV nyingi. Kwa mfano kama sasa hivi nyimbo yangu iliyopita ambayo nilitoa mwaka uliopita, ni wimbo ambao pia umenitambulisha sana na ambao mpaka sasa hivi ukienda kule kijijini wanasema yani inakuaje kwenye familia ile mtu akatoka mtu ambaye anakuwa ana jina namna. Mimi hakunaga TV Tanzania ambayo haichezi nyimbo yangu. TV karibu zote. Kwa hiyo imekuwa surprise sana kwa watu wengi, na kwa sababu familia yangu haikuwa ni ile familia ambayo ilikuwa kuna historia ya watu ambao ni waimbaji.
Wanacheza.
Lakini imetokea tu. Ndio nikasema wakati wa Mungu ukifika, Mungu akikuita, una excuse.
Unakuwa ni wakati sahihi.
Una excuse kusema kwamba sasa, lakini jikuta tu na wito wa kuimba. Na mara kwanza nilipojigundua kabisa kwamba hichi kitu kinanipa shida nilivyokuwa shule. Kuna siku nilikuwa ninasikiliza nyimbo za waimbaji. Nilikuwa nafuatia sana nyimbo za waimbaji wa gospel, mtaki na Rose Muhando ndo wanatoka. Nilikuwa nikitazama, nikiona, unajua kuna kile kitu ndani kinasema kabisa nahitaji kuwa kama huyo. Yeah. Nimeenda Free Bet Buy for the first time. Nimeshiriki hilo uimbaji wa kitaifa. Nikakutana na waimbaji wengine ambao tayari washakuwa wamesha record. Nikasema wao, nataka kuwa kama hawa. Nataka siku nyingine, siku moja nifike hatua ambayo kila mtu Mungu ajivunie mimi, Mungu aone kwamba anitumie mimi kama chombo chake kuona kwamba kuna watu wanabarikiwa na wanakombolewa kupitia huduma ambayo nimepewa.
Okay.
Kwa hiyo Nimeendelea hivyo na namshukuru Mungu mpaka sasa tunaendelea, ila huduma yangu ilianzia wakati huo na 2013 ndo rasmi sasa ndo nikatoa albamu yangu ya kwanza inaitwa Imwema, ndio imeenda hiyo, yeah. Na saizi nipo naandaa albamu ya pili ambayo pia ipo pia kwenye maandalizi.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa hivi una jumla ya video ngapi ambazo umezifanya?
Yeah, tukichukua albamu ya kwanza ilikuwa na video 8. Yeah, lakini sasa hivi manake kuna video ambazo kwenye hii album ya pili ambayo kwenye ni audio, lakini ambazo nimeshazifanya video ziko 3. Kimsingi nimejiwekea tu utaratibu wa kurelease nyimbo moja moja.
Okay.
Yeah, kwa hiyo unaweza ikapita hata miezi mitatu minne au muda mwingine kama nilivyofanya mwaka jana. Yeah, wimbo wangu unaitwa Haikuwa Rahisi umepita. Mwaka huu nipo kwenye maandalizi ya kufanya video nyingine. I think next week naweza nikawa naingia location, na namshukuru Mungu nimetoa audio tayari ishaanza kufanya vizuri.
Okay.
Challenge mtandaoni zimekuwa nyingi sana. Watu wanaendelea kufanya challenge. So nafikiria next week na iko kwenye maandalizi nitakuwa naingia location kwa ajili ya kufanya nyimbo nyingine inaitwa Vita Yangu.
Okay. Okay. Na director gani ambaye unamkubali sana ambaye tunatarajia kuingia naye sasa?
Binafsi wanapenda sana kuvienzi vitu vya kwetu. Tunaamini Njombe kuna madirekta wakubwa sana. Tunaamini Njombe kuna watu ambao wenye vipaji vikubwa. Mara nyingi sana nyimbo zangu, hii album ya pili, video zangu zote ameshoot Sniga.
Sniga.
Yeah, Sniga ameshoot na amefanya vizuri sana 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 sana.
Okay.
Na hadi mahali popote ambapo naipeleka hata TV ikiingia kwenye kufanya majaribio, unakuta inakizi vigezo. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko vizuri sana na mara zote tumekuwa tukifanya naye kazi.
Okay.
Yeah.
Na katika hii huduma ambayo unaifanya, kuna support yoyote labda unaipata?
Support kubwa ambayo naipata ni kwa, niweza kusema ni mashabiki wenzangu.
Mashabiki, okay.
Yeah, unajua siku zote mpishi anapopika chakula, tamanio lake au kile ambacho anapenda ni kuona kile chakula watu wanakifurahia na wanakila, wanafurahia kile chakula ambacho amekitengeneza. So mimi mashabiki zangu ni watu ambao wananipa support sana.
Okay.
Unajua waimbaji wanaweza kukubaliana na mimi. Mimi tu kiniambia tu hongera, Mungu akubariki, kwangu ni support kubwa sana, inanipa moyo na kuona kwamba okay, kumbe ninachokifanya kuna watu wanaelewa.
Kubwa. Okay.
Ninachokifanya Mungu kuna namna ananitumia, kuna watu wanabarikiwa.
Okay.
Kwa hiyo ni support yangu kubwa sana sana ambayo naipata.
Okay.
About financial, namshukuru Mungu. Kuna wakati mimi huwa nikifanyaga huduma huwa sichukulii kama ni nini siseme, lakini huwa nikitoa pesa yangu kwa ajili ya kurekodi, kwa ajili ya kufanya nini, huwa naamini ile ni sadaka na naamini Mungu kuna namna huwa ananirudishia. Kwa hiyo katika kufanya kwangu huduma, tukiachana na mziki au uimbaji naofanya, kuna vitu vyangu ambavyo Mungu naona anatia mkono pale, yani anaamini kabisa kwamba nikimpa hela huyu, nikimfanikisha kwenye hili, kwa sababu tayari ana huduma, lazima atairudisha kwenye huduma. Kwa hiyo naamini Mungu ile kwangu hii inakuwa ni sadaka. Yaani hata nikitoa milioni saizi kwa ajili ya huduma yangu, naamini Mungu hii ni sadaka, kwa sababu hii ni kitu ambacho amenipa. Kwa sababu kama mimi naweza kuimba watu wakanielewa, kuna watu wengine pia wanatamani waimbe watu waeleweke na waeleweke. Sasa kwa nini mimi nikaeleweka?
Okay.
Kwa hiyo naamini ni Mungu tu ambaye amenipa na kwa wakati wake ameamua kwa sasa hebu fanya. Kwa hiyo naamini kila anachokitoa ni sadaka, na kwa sababu ya huduma ambayo amenipa na mimi naitolea sadaka huduma yangu.
Okay.
Yeah.
Nje na uimbaji unashughulika na nini?
Oh, nje ya uimbaji mimi ni mjasiriamali tu wa kawaida.
Okay.
Yeah, nina shughuli zangu tu ambazo nazifanya, lakini zaidi mimi ni wakala wa hizi mashine za TRA za EFD. Kwa mimi ndo nahusika nazo kwa upande wa kusini, kwa upande wa mkoa wa Njombe nikasema.
Mkoa wa Njombe, okay.
Yeah, mkoa wa Njombe na baadhi ya sehemu ya Ruvuma pamoja na Mbeya.
Kwa mtu akihitaji zile mashine wewe ndio sehemu yake.
So yes, yeah, mimi ndo mtu ambaye nafanya registration na yani issue zote ambazo zinahusu mashine nahusika nazo.
Okay.
Yeah.
Tumepiga story kuhusiana na safari yako ya mziki, tumeweza kuifahamu, tumejua Mishi ambazo unapiga tumefahamu.
Yeah.
Sasa tuko kwenye msimu ambao tunaelekea sasa kwenye Pasaka.
Yeah.
Vipi Pasaka tumejipangaje, mtoko wa Pasaka?
Mimi niwahakikishie tu kwamba kwa wale ambao wanatazama kwenye Asili Yetu TV, kama kuna wakati ambao hutakiwi kukosa ni wakati huu, kwa sababu kimsingi kama nilivyosema mwanzo au kama alivyosema Madam Sela ambao ndo nasema ndo mbeba maono kwenye hili, kwetu hatujawa na huu utaratibu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna wakati tushaanza baadhi ya magroup tushakuaga nayo. Kama nilivyosema kuna shapita kwenye magroup tofauti tofauti, na kutokana tu na sababu ambazo kila mtu tunakutana tofauti tofauti wa maeneo tofauti tofauti. Kwa inapofika mahali kila mtu anatawanyika, kwa inakuwa hivyo. Lakini mimi niseme tu katika hili hutakiwi kukosa kwa sababu yeah, hili hutakiwi kukosa kwa sababu utakosa vitu vingi, hutakuwa na kitu cha kusimulia.
Kosa vyote, lakini sio mtoko.
Na tunaamini katika hili utakavyoanza, huu utakuwa ni mwendelezo. One day hatufikirii, yani tunafikiria mbali zaidi. Hii ni starting point tu, lakini tunachokifikiria kwamba wakati fulani tu tunafanya hata mtoko tunaenda Mbeya. Siku nyingine leo tunafanya mtoko wapi, unaenda Songea. Kwa hiyo tutegemee hapo mbeleni, kwa sababu ni maono makubwa sana ambayo tuko nayo na tunaamini katika uwezo wa Mungu haya tuenda kuyafanikisha.
Okay.
Kwa hiyo watu wale wanaotusikiliza sasa hivi, nichukue nafasi hii tena kukukaribisha, na siku hiyo usipange kukosa kabisa, kwa sababu itakuwa ni siku ya kitofauti, na tutegemee kwamba tutaona vipaji vingi, tutaona uwezo wa watu tofauti tofauti.
Haya.
Yeah, wakaribishe sana.
Okay. Na siku hiyo tutarajie wewe kama wewe tutasimama kwenye upande wa kusifu, kuabudu au yale nini zile mnaita? Kuna nyimbo fulani hivi za kuchangamsha sana zile. Sababu kila mtu ana kipenzi chake. Ndio maana ukienda kanisani kuna mtu wakati wa kuabudu, yaani unaona kabisa huyu hizi hapa.
Yeah. Naona kabisa mbingu hizi hapa zimeshashuka.
Lakini kwa wakati huo kuna mtu amelala. Lakini ukija kupiga nyimbo ya kusifu kasimama.
Yeah.
Sasa kwako tutarajie kwamba wewe utatoa huduma upande gani hasa?
Mimi kila sehemu nitakuwepo.
Kila sehemu.
Kwenye praise utanikuta, kwenye hizo nyimbo za kuchangamka, masebene hayo tutayapiga sana. Nyimbo zangu binafsi kama mimi nitazimba sana. Yeah, kwa hiyo tutegemee na nyimbo yangu mpya, nafikiri ndio itakuwa pia itakuwepo pale, tutaimba sana hii ambayo nimetoa sasa hivi, ambayo of course imekuwa baraka kwa watu wengi. Nimeona watu wengi na shuhuda nyingi nimeshaanza kuzipokea sana.
Okay.
Kwa hiyo tutegemee kwamba nitahusika katika maeneo tofauti tofauti na watu naamini watabarikiwa sana kwa kiwango vile ambavyo Mungu atakuwa amewajalia.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi kuna mtu ambaye anakutazama, inawezekana hajawahi kuona kabisa, ndo anakuona kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Sasa tunataka tupe angalau hata sekunde tu tuone, je, yaliyomo yamo? Tunaondoka?
Nilikuwa nimepotea nikaenda njia zangu, ila Mungu wa huruma.
Yeah. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, Njombe au nyanda za juu kusini, hasa tuzungumzie Njombe.
Yeah.
Njombe bwana ni moja ya sehemu ambazo zimebarikiwa sana. Nakumbuka wakati yupo Mheshimiwa Rais ambaye sasa hivi alishatuacha, Magufuli, alisema Njombe tumebarikiwa.
Yes. Go for it. Yeah, sure.
Njombe tumebarikiwa, lakini watu wa Njombe tukawa hatufahamu.
Tumebarikiwa sana sana.
Lakini siku moja nilitembelea Lupembe, nikaenda ndani kabisa kule, kuna location nzuri mpaka nikasema okay, kumbe mzee alisema tumebarikiwa kulingana na mandhari ya mazingira ambayo tupo na vitu ambavyo vinapatikana.
Yeah.
Kwa hata vipaji Njombe vipo. Yeah, vipo.
Yeah, ni kweli. Tena viko vikubwa sana, vikubwa sana.
Lakini tulikuwa tumemezwa na mikoa ya jirani kwamba Njombe tulikuwa kama tumesahaulika, lakini kupitia hili na imani kwamba kuna vitu ambavyo siku ya ambaye atakuja ataona kwamba kuna kitu ambacho kweli kipo.
Na hilo tutegemee itakuwa ni jukwaa pia la watu kuonyesha vipaji vyao. Na tutegemee kwamba
Kwa hata mimi kama nina kawimbo kangu siku hiyo naweza nikapewa nafasi bwana kuonyesha kikubwa si sauti inatoka.
unaachaje, unaachaje? Yaani maana nimesema nawakaribisha sana waimbaji wote.
Yaani sisi pale ni nafasi ambayo tunahitaji watu waonyeshe kile ambacho wapo nacho. Kwa hiyo tutegemee sana hivyo, na watu niwakaribishe sana waimbaji wote wote. Na naamini Njombe kuna vipaji vingi sana.
Wote. Waje, waje, waje.
Hata wale ambao wakuchekesha, ukiona unaweza kuchekesha, wewe njoo pale kachekeshe. Mradi tu watu waone kwamba okay, yes. Njombe, unajua Njombe tuna vipaji sana sana. Ni vile tu kwamba bado tumekuwa na ule watu mwamko umekuwa ni mdogo, na kama nilivyosema tumemezwa pia na mikoa jirani ambayo kimsingi imekuwa inafanya vizuri, lakini Njombe pia sio kwamba hatupo.
Tumelala.
Kuna watu wengi sana ambao wapo huko, ingawaje kuna wakati fulani waimbaji mwenyewe muda anashinda hadi kutamsha anatoka Njombe, anahisi kama Njombe mtu watasema Njombe mbona hakuna kitu, lakini akishasema nimetokea mkoa fulani mkoa fulani, wanahisi kwamba yes, huyu anawezekana na kitu.
Tupo. Washamba, hakuna kitu kule.
Lakini Njombe watu wana vipaji na wanaweza kufanya vitu vikubwa, na tutegemee kupitia hili jukwaa pia litawaibua vipaji vingi na waimbaji wengi. Ninaposema vipaji tofauti tofauti pia. Yeah, mradi tu vina mtu, sababu ninachoamini kwamba Mungu anapokupa kitu hata kuchekesha ni kipaji.
Ni kipaji, yes.
Ni kipaji, ni kinatoka kwa Mungu. Yeah. Kwa hiyo kipaji cha kucheza, kuna vipaji vya kucheza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutegemee itakuwa ni jukwaa ambalo litaibua pia vipaji tofauti tofauti. Ndio maana nikasema hatutaishia hapo. Tuna plani na mipango miendelevu na mikubwa zaidi kuona kwamba tunaweza kufanya vitu vikubwa, na pia dunia na taifa zima pia wakajua kwamba Njombe kuna watu, Njombe kuna hili ya kama ambavyo leo hapo matamasha mengine yanafahamika. Kwa hiyo ukisikia leo kuna tamasha fulani unajua yes, hili linakuja kwa ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo tutegemee hivyo, na niwakaribishe sana watu kwa namna tutakavyokuwa, usipange kukosa.
Amina. Amina, amina. Na mtu ambaye anakutazama sasa hivi, nyimbo zako zinapatikana kwenye social media?
Yeah, nyimbo zangu zinapatikana kwenye digital platform zote. Yanavyosema zote, hadi India unaweza kupata nyimbo yangu.
Zote unazipata.
Kwa tutegemee kwamba nyimbo huko kote zinapatikana, YouTube zinapatikana.
Jina?
Jina hilo hilo Apson Nyegela kila mahali.
Kila mahali.
Kwenye social network zangu, social media kwa maana ya Instagram, Facebook, kote jina langu ni Apson Nyegela.
Okay.
Yeah.
Na shukrani sana bwana kwa kuweza kututembelea Asili Yetu TV. Tumejifunza mambo mengi sana na imani mtazamaji ambaye ameweza kukusikiliza kuna kitu amejifunza.
Yeah. Yeah, nashukuru sana.
Yes. Kikubwa zaidi tukutane mtoko wa Pasaka.
Yeah, utakuwa ni point ya msingi sana.
Hiyo ndio point ya msingi.
Yaani mtu usisahau hiyo. Yaani usave hiyo tarehe.
Yaani mtu aliweke akilini.
Asave hiyo tarehe kwa sababu akikosa hiyo hatakuwa na kitu cha kusimulia kweli Pasaka.
Mmoja atakuwa amekosa baraka. Au kwa lugha nyingine unaweza kusema umepishana na gari la mshahara.
Kwanza atakosa cha kusimulia. Yaani unajua inapita tu Pasaka hivi, unajua sikuwa kuna kitu cha kusimulia kwamba kweli niliona watu walipanda jukwani,
Utakuja kusimulia nini Pasaka? Nilimuona fulani.
nilimuona fulani, niliona vipaji fulani, yani alibarikiwa.
Lakini pia mimi mwenyewe nilibarikiwa ambaye nilikuwepo.
Yeah, kwa sababu tunategemea kuwa na vitu vingi sana siku hiyo.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri, lakini pia nikutakie maandalizi mema. Naamini kwamba siku hiyo kweli moto utawaka. Kama Madam Sela alivyosema kwamba mtoko wa Pasaka sasa kumechangamka, kumekucha, basi na imani kila kitu kitakaa sawa.
Yeah. Kumechangamka sana. Yeah, kumechangamka sana. Kwa tutegemee vitu vikubwa sana. Yeah.
Bwana, shukrani sana. Karibu tena kwa wakati mwingine.
Sasa
Asili Yetu TV ni nyumbani kwetu.
Mungu awabariki sana. Binafsi nimefurahi sana kuwa hapa na naamini Mungu ni mwema na tutakuja tena na tena.
Karibuni sana.
Jambo lolote ambalo tunahitaji kuwafahamisha watu, hii ni sehemu sahihi sana kwangu mimi naona, ambayo tunahitaji watu wafahamu kile ambacho tunakifanya, basi waendelee kutazama Asili Yetu TV. Nenda ka subscribe, imradi hizi taarifa ambazo tunakuwa tunazipata update zote, basi unakuwa unaweza kuzipata kwa urahisi sana, kwa sababu kisha subscribe utakuwa unapata taarifa kile inapotoka mpya unapata. Kwa hiyo niwakaribishe sana sana sana, ni sehemu sahihi sana kwa ajili ya kupata taarifa sahihi kwa yote yule ambaye anasikiliza Asili Yetu TV.
Amina, amina, amina. Bwana, shukrani sana ambayo umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka mwisho wa kipindi. Na hapa ndo tunaanza, sio kama tumemaliza, ndo tunaanza sasa kupambana na mtoko wa Pasaka. Hii ni kampeni inaitwa kampeni ya mkoa, lakini kampeni ya mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba wewe siku ya Pasaka unapata sehemu sahihi ya kwenda kwenye mtoko wewe na familia yako.
Yeah.
Nimekuambia kwamba siku ya mtoko Ni sehemu ambayo unaweza kwenda wewe na kijiji au na familia nzima na mkakaa pamoja mkacheza, kila mtu bila aibu, bila wasiwasi wa aina yoyote ile, kwa sababu utakuwa ni sehemu salama ambayo utakuwa umefika pale kwa ajili ya kuweza kuburudika, lakini pia kupata uponyaji, kujifunza vitu vingi mbalimbali ambavyo vitakuwa kwenye mtoko. Lakini Madam Sela amekukumbusha kwamba siku hiyo pia maombezi yatakuwepo. Kwa hiyo wewe unafeli wapi? Twende zetu siku ya mtoko wa Pasaka, tukaruke pamoja, tupate kukua kiroho na kimwili pia. Asante na kila laheri.